Kule Dodoma kuanzia tarehe 13 na tarehe 14 kumefanyika mkutano wa mwaka wa watoa huduma wa sekta ya utangazaji, ambapo wamealikwa wadau mbalimbali wa vituo vya radio, televisheni na kadhalika. Miongoni mwa yale ambayo yameenda viral sana ni kuhusiana na kauli ambayo imetolewa na meneja wa kitengo cha utangazaji TCRA Mhandisi Andrew Kisaka kuhusiana na mbwembwe za watangazaji au baadhi ya watangazaji wanapokuwa wanasoma magazeti. Hebu sikiliza alichokisema.
Kuna masuala ya magazeti, ufuatiliaji, usomaji. Kwa kweli, kwa kiwango kikubwa niseme kweli kwamba kwenye redio nyingi sana eneo hili kuna improvement kubwa sana. Lakini kama walivyosema wawasilishaji wa vikundi, bado kuna wachache, bado kuna wakorofi korofi wanaleta mbwembwe na kuongezea vitu pale kwenye magazeti. Kwa hiyo nafikiri hao nao watamulikwa na kushughulikiwa kwa mujibu wa kanuni na sheria. Ni wachache sana.
Lakini vile vile kulikuwa kuna swali ambalo liliulizwa na huyu mtangazaji wa Radio Kwizera kuhusiana na masuala ya lugha, kuchanganya Kiingereza na Kiswahili kwa vituo vya radio. Sikiliza swali alilouliza, lakini vile vile mhandisi Andrew Kisaka alivyolijibu.
Kwa majina naitwa Baraka John Chambara, natokea JRS Radio Kwizera Ngara. Nimesikia maoni yaliyotangulia. Mimi kitu pekee ambacho kinanifanya nisimame kuuliza ni swala la matumizi ya lugha kwenye media zetu. Kumekuwa na tabia ya watu kuchanganya. Mtu anazungumza lakini anachanganya maneno ya Kiingereza na Kiswahili. Si kwamba hajui maneno ya Kiswahili ya kutumia, lakini anachanganya. Sasa nimekuwa nikifikiri kwa muda mrefu kwamba kwa nini isitengenezwe sheria ya kuwalazimisha watangazaji walazimike kutumia lugha moja kwa namna ambayo vipindi visajiliwe kwa kuonyesha lugha rasmi inatakiwa kutumika kwenye kipindi hicho, ili kama mtu anakiuka basi aweze kupewa adhabu au pawe na fine, kwa sababu inaonekana kama vile imejengeka desturi ya watu kuona kwamba mtu kama akichanganya maneno ya Kiingereza kwenye kipindi ambacho cha Kiswahili ni kama anaonekana mtu ambaye ameelimika sana au anaonekana ni mtu ambaye ni wa kisasa zaidi. Lakini hii inatengeneza mazingira magumu kwa watu, baadhi ya watu kuelewa kinachozungumzwa maeneo ya vijijini huko. Kwangu si swali, lakini ni kama maoni kwamba kwa nini tusitafute utaratibu wa kisheria wa kuwalazimisha hawa watangazaji watumie lugha moja kwenye kipindi, na kama inatokea basi anachanganya maneno ya lugha nyingine, basi pawe na adhabu, kwa sababu ni Kiswahili kinaanza kutumika vibaya kwenye vyombo vya habari. Asante.
Kanuni zipo. Kama unaongea Kiswahili, ongea Kiswahili. Kama unaongea Kiingereza, ongea Kiingereza. Kanuni ya maudhui ya redio televisheni ya mwaka 2018. Sasa basi, mtakumbuka tuliwaita kikao fulani, tukawaambia kwanza tuanze sisi wenyewe kujisahihisha. Hivi kuna haja ya kukiita kipindi Good Morning? Hivi kuna haja ya kuita vipindi vyetu kwa lugha ya Kiingereza? Tumefilisika kabisa kuita vipindi vyetu kwa lugha ya Kiswahili. Tuanzie hapo sisi wenyewe, lakini vile vile kuna hatua madhubuti. Nafikiri red light ilishatolewa kwa baadhi ya vituo wanaopenda sana kuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo ni kama unaweka msisitizo tu kwamba kisu kianze kufanya kazi, lakini kanuni na sheria zipo za kutochanganya lugha.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.